Karibuni sana. I think we are here as Samburu leadership, and in particular we have two main agendas. First of all, as leadership from Samburu County, we want to raise an alarm, especially on the status of the current drought. We are headed to a very severe drought where we anticipate food shortages, compromise on nutritional issues, and we just want to make an early appeal to all the stakeholders, particularly the national government and the partners, that going forward, we anticipate a very severe drought in northern Kenya and Samburu in particular. This is because of failure on the March rainfall. We are now in July. We would have been expecting to be in a rainy season, and all the livelihoods are affected. The farmers, particularly in the highlands, have lost bulk of the food products, and the incidences we are experiencing on the movement of the pastoralists is because of the current drought. That is a major agenda. We're estimating in Samburu about 100,000 people are affected directly. As county government, we've made an intervention that targets about 36,000, but this can only last for the next 2 months. So beyond July, we anticipate a lot of challenges in providing support, especially to the households in Samburu East and Samburu West. Because of the current drought, that is why we are also experiencing issues with insecurity. And as leadership, we condemn the insecurity, particularly with our border with Isiolo. And recently, there were remarks from the leadership of Isiolo on the issues happening at the border. And Samburu leadership, we want to categorically state that these are issues that are ongoing. They are both-sided because of resource-based conflict. Samburu, we have also lost people. We've lost about eight from 23rd June to 1st July. We have about four injuries that are still in hospital. And as leadership, we want to urge ourselves, both Samburu and Isiolo leadership, that we move to the ground and talk to our people, because the conflict is resource-based, particularly pasture and lack of water. And going forward, we'll still experience those skirmishes as long as we don't undertake peace initiatives as leadership. Apportioning blame will not help. And it's no one's wish that these issues are going on. It is aggravated by the current drought. It is aggravated by conflict, resource-based conflict, and going forward, the situation will worsen. So I want to urge particularly the leadership of Isiolo, Marsabit, that we move as a team and talk to both sides of the herders so that they can share the limited resources occasioned by the current drought as we pray to get the rains. Otherwise, it's very unfortunate that we are losing lives. It's very unfortunate that we have these skirmishes, injuries, and more so to the young people. And I think it is incumbent of the leadership to complement the security agencies in mitigating some of these effects that are occasioned by the drought. Of course, we have also incidences in Laikipia. We have animals transiting Laikipia in search of pasture. As I said, as leadership, we have committed to talk to our people to maintain peace, hoping that the onset of rain will be soon, because then it will mitigate some of these issues. But otherwise, we wanted to clear that it's not about Samburu. It's about the pastoralists from Marsabit, from Samburu, from Isiolo, cutting across all the tribes. We may not want to mention tribes here, but it's about pastoralists, and it is because of drought. As much as we condemn, we may want to intervene and complement security agencies, as we indicated, in the peacemaking initiatives through community elders, through local leadership, And through the herders themselves. Thank you very much.
Wenzangu wamesema, haswa kwa jambo la ukame na njaa ambayo iko Samburu County, ni kusema ya kwamba ni muhimu kwa sababu tumesikia gavana wetu kile amesema, county government itajaribu mahali inaweza, na tungependa kusema ya kwamba pia tumeandika kwa waziri wa devolution ili pia hawa waweze kucomplement, kuongeza chakula ili iweze kufikia watu na ifikie watu kwa wakati ambao unafaa. Jambo la pili, tunaona ya kwamba form 1, watoto wa form 1 pia wanaenda shule. Tunategemea hizi mifugo iuzwe ili iweze kuwezesha watoto kwenda shule. Tunapatia CDF bursaries pia kwa county mahali inaweza, lakini pia kuna ile nafasi ambayo mzazi angeweza kujaza. Lakini tungeona ya kwamba hata tukipata hizo chakula ili tuweze kupata pia food for fees katika mashule yetu ili watoto waweze kuhakikisha tumeenda shule, kwa sababu tukihimiza maneno ya elimu na watoto kwenda shule, ndio hata hizi mambo ya insecurity ambayo tunazungumzia yataweza kuwa mambo ya baadaye katika jamii zetu. Tukizungumzia mambo ya Laikipia na hizo ng'ombe ambazo ziko huko, kusema ukweli ni kiangazi tu ndio inafukuza watu kwenda. Ukiona watu wanatoka kaunti yao kwenda kaunti nyingine ni kutafuta maji na kutafuta nyasi. Kile tungependa tu kusema ya kwamba kama viongozi wa Samburu, pia sisi hatungependa kuona yale ambayo yalitendeka 2016, 2017, mahali mifugo ilikuwa inapigwa na kifaru na bunduki na mambo kama hayo. Sisi kama viongozi ni wale ambao tunazungumzia pia watu wetu, ili kama ingewezekana, na hata tungependa kuwaomba wale ambao wako kwa mashamba na wako kwa mahali kuna nyasi saa hizi, ili tuweze kuzungumza, kwa sababu hii ni kwa muda tu, na kukinyesha watu watarudi kwao na mifugo yao na watu waendelee kuishi kwa amani. Kwa hivyo isichukuliwe pia kama viongozi wa Samburu tunasema ni lazima ati tuingie kwa mashamba ya watu, tuingie mahali kuna nyasi. Ni kusema njooni tuzungumze wote, tukiwa watu wa kaunti mbalimbali, tukiwa watu wa serikali, tukiwa viongozi, tukiwa pia na wafugaji wetu, ili tuone ya kwamba tulishe mifugo yetu kwa amani, na mvua ikinyesha tutarudi kwenye kaunti zetu na kuendelea na maisha kama kawaida. Kwa hivyo tungependa tu kusema ya kwamba tukiona ya kwamba tusitumie pia hiyo force sana, na hata afadhali hata hizo ng'ombe zishikwe ama mifugo zishikwe, and then people negotiate with the owners wa mahali hiyo mifugo iko, kwa sababu pia watu hawawezi kaa mahali hakuna kabisa, mifugo zitakufa. Pia hawa ni kwenda kutafuta tu jinsi na vile wataweza kusurvive wakati huu wa drought. Kwa hivyo ni muhimu kabla mambo yaende out of hand wakati kama huu, county government, national government, the responsible departments, tuketi. Sisi tuko tayari kama viongozi wa Samburu County, tuketi mapema, tuzungumze, tujadiliane. Sisi tuko tayari pia kwenda kuzungumza na watu wetu ili tuweze kupata suluhisho kabla mambo yakuwe out of hand kama ile tuliona mwaka wa 2016, 2017.
Vile governor amesema, ndio tunahimiza, kwa sababu mambo zile tunapata ni mbili. Kuna mambo kutoka Isiolo na kuna mambo kutoka Laikipia. Na nikianza na mambo ya Isiolo, mambo ya Isiolo iko na mambo tofauti. Watu wanapigania maji, wanapigania nyasi na wanapigania pia kupita. Na vita ya Isiolo si ya community moja, ni ya community zote, kwa sababu kila mtu, kila community amepoteza watu. Samburu pia wamepoteza watu 8 karibu mwezi moja, na wengine wako hospitali mpaka saa hii. Kwa hivyo tunataka kusema kulingana na vile leaders wa Isiolo waliongea, ni muhimu kukutana na kuelewa ni nini inafanyika, kwa sababu kulingana na lile report tunapata ni vita ya pande zote na ni watu wanapigania maji, na ni muhimu tukutane, tusikie na tuelewe, tukiwa leaders pia wa Samburu, hii vita ni ya wapi? Kwa sababu wakisema Samburu, Samburu pia iko Laikipia.
No, iko Isiolo. Na wale Samburu wa Isiolo ni wa Isiolo, wale wa Samburu ni wa Samburu wa Samburu, lakini wote ni community wetu. Kwa hivyo ingekuwa muhimu tuelewe vizuri, na ningeomba kama ofisi ya Internal Security kama anaweza
Kutanisha.
kukatanisha sisi wote ndio tuelewe wote pande zote vita inatoka wapi. Hiyo ni pande ya Isiolo, kwa sababu hii jilali ni ya kila mtu na ni ya kila upande, na sisi tumejaribu peace kama pande yetu ya Samburu. Hakuna pahali ng'ombe yetu imeenda hatujaenda kufikia na kueleza, kuongelesha vijana watafute nyasi kwa njia mzuri, watafute maji kwa njia mzuri. Kwa hivyo ni muhimu ili tukutane kama leaders na ofisi ya Internal Security, tukutanishe sisi wote tuelewe ni vita inatoka pande gani na wapi ina vita, kwa sababu kila mtu sasa tuongea. Hiyo ndio pande ya Isiolo. Pande ya Laikipia, pande ya Laikipia tunajua Laikipia bila shida iko. Hatuna shida kubwa na Laikipia. Ng'ombe zinapita kwenda kutafuta nyasi. So far sasa hii ng'ombe yetu imefika Baringo huko. Kwa hivyo tulikuwa tunasema tu pia kwa pande ya security, ng'ombe kupigwa risasi ni mbaya. Afadhali hata hiyo ng'ombe kama imeingia shamba, kwa sababu hatuwezi kataa kusema haijaingia shamba kutafuta nyasi, afadhali watu waitwe na wajadiliane kuliko ng'ombe kupigwa risasi. Ng'ombe zetu zimeisha kwa kupigwa risasi akati zinapita kwenda kutafuta nyasi. Na tunaelekea kama leaders kujua pia hii ng'ombe ni ya pande gani, kwa sababu utakuta ng'ombe ya Marsabit inapita pande hiyo, utakuta ng'ombe ya Isiolo inapita pande hiyo, utakuta pia ng'ombe ya Laikipia yenyewe iko ndani. Lazima tuchikane wote tuelewe shida iko wapi na tuone vile ng'ombe zinapita, sababu kila wakati ukiona ng'ombe zinapigwa risasi, hiyo pia inaumiza na ni mbaya. Afadhali hata ng'ombe ichikwe na istakiwe, basi ng'ombe siongee, siseme basi tumeenda kula nyasi, kwa sababu sasa kupiga risasi na hiyo ni chakula ya wengine na ni ukame pia. Sasa kupiga risasi wewe mwenyewe hujakula na una njaa, lakini inapigwa risasi utasikiaje na wewe mwenyewe hujachinja kukula? Hizo ndio vitu tunasema tunataka kujadiliana wote, na naomba mambo ya ofisi ya Matiang'i ili pia tusikilizane na tuelewe, kwa sababu hii mambo ya maofisi huwezi ingia. Ndio maana tunakuja kwa mamedia